Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. MKOJANI for everybody. Niwaambie kitu kimoja. Sina shida ya pesa kwa kipindi hiki, nataka umaarufu tu. Basi. Mnaweza mkajua kwa haraka haraka nimekuja na nani na nani. Huyu ni kijana wangu anaitwa Bullet. Kwa Kiswahili anaitwa Baruti. Na huyu anaitwa Kai Music. Huyu niliimba naye ngoma moja mwaka juzi inaitwa Machawa ni Wataje, aliimba ile. Umemaliza kutaja machawa nami ni wataje, nikamjibu taja. Anaitwa Kai Music. Lakini tupo katika prosesi za kuandaa project yetu ya album.
Samahani shemeji. Na swali nataka niulize kidogo.
Ndio.
Kwani huyo shemeji yako ndio yule babu wa TikTok?
Hapana, au ni shemeji yangu ndivyo alivyo huyo. Lakini sio yule.
Unajua tangu mimi nilivyoona naye kwenye harusi sijaona naye tena. Naona anajiashua sana. Mambo ya kitoto anafanya yeye.
Huyo mzoee, cha msingi tu tujue tunafanyaje.
Shem, vipi mzee?
Safi shem.
Give me a hug. Inakuaje?
Safi shemeji, sasa.
Afu wewe pale ulichokifanya Big Boys siku ile Tabata Kinyerezi roundabout ni kitu cha kishamba.
Naam.
Unakunywa bia za 800,000 mshikaji wangu. Demu mmoja anakunywa bia za 400,000, wewe 400,000. Nimelipa bili yako siku ile 800,000 nimelipa. Ulikunywa pombe gani hizo?
Jamani, samahani, mimi naomba tuingie kwenye point kidogo.
No, sio samahani, lazima nimwambie huyu mimi sio naye, mbona tuonani wewe? Na namwambia ukweli.
Hey, hebu subiri kidogo.
Hey.
Unajua mtu ni mtu mzima sasa. Hey, haya masuala ya Hereni wewe, mtu mzima na wewe, ya nini sasa? Hizi nafaa kina mama.
Unachelewa wewe, sikia. Sisi ni wasanii. Tunaitwa MKOJANI Gang. Hizi zinaitwa Puret.
Pure.
Puret.
Samahani, hizo zinaitwa pillet almaarufu vipuli.
Pilet almaarufu
Ha?
Zinaitwa pillet almaarufu vipuli.
Pilet?
Sikia wenye kazi yao.
Mnanikosoa mbele za watu, zinaitwa pilet au puret?
Puret.
Zinaitwa Puret.
Puret.
Okay. Zinaitwa puret hao washamba, watoto hawajatembea hawa.
Shemeji, naomba turudi hapa kidogo kwenye hili tukio la hapa.
Mimi naomba niongee kweli jamani. Mama mnavyoficha ficha hivi, huyu mtu anajiharua harua vitu ambavyo viko serious lakini anafanya mambo ya utani. Ndugu yangu, huko kupiga simu sijui kuja kwenye birthday si ni nini, walikuwa wanajaribu kuzunguka tu ili mradi wewe ufike hapa. Ili jambo liko hapa ni zito sana. Labda nikuulize swali moja, una mafuta?
Sikia hiyo. Mimi ni mzazi wa mkwe wako. Usiniulize vitu vya kijinga alafu ni mzazi wa upande wa kike. Mafuta unaniulizaje?
Sikuwa na nia hiyo lolote kwenda wewe. Nia yangu mimi kitu kimoja, kwamba gari lako lina mafuta ya kutosha, na kati hao uliokuja nao kuna mtu anaweza kuendesha gari? Kwa sababu habari iliko hapa ni nzito, unaweza ukazimia ukashindwa kuendesha hilo gari. Acha mambo yako kuja harua harua hayo. Si umeelewa?
Baba, mi naona hamna haja ya kuzunguka kwenye masuala ya magari. Yaani emfikisha point.
Okay, point iko hivi ndugu yangu. Binti yako atatoka.
Anatokaje siku ya birthday yake? Yaani mnashindwa kumzuia mtu ni birthday yake. Anatokaje hapo nyumbani?
Hii ni kazi ya Mungu, sisi binadamu hatusingeweza kuzuia. Binti yako amefariki. Tuongee tu nyeupe. Acha kujialualua, toa bapuli yako sio nini, tuingie ndani tufanyeje? Binti yako amefariki, ndio maana ametutoka. Wamekupigia simu za uongo uongo hawa. Si umeelewa? Ili mradi ufike, tujue tunafanyaje. Mwili unaharibika, tuna kazi ya kutia mafuta kila time, mafuta ya nazi kwa ajili ya kulegeza mwili. Jua ni kali, hauwezi kukaa mwili mpaka jioni. Twende ndani tu tunafanyaje? Sasa kama unataka kuimba hizo nyimbo zako za birthday, ukaimbe nyimbo ambayo leo ni sherehe yake pia. Mtu akifariki ni sherehe. Si ndio? Binadamu ana sherehe ngapi? Si ndio tatu? Sherehe yake ya mwisho hii. Unacheka. Yaani sisi tuko kwenye majonzi.
Sikia my friend. Unijui sikujui.
Hata mimi hatujuani.
Unijui sikujui. Mara ya mwisho kuonana na wewe ilikuwa ukumbini siku ya harusi. Hivyo basi usipende kuniletea utani kwa mtu ambaye unijui. Usilete utani wako.
Shemeji, shemeji.
Unanielewa wewe?
Kila baba.
Hamuwezi kuniletea vitu vya kijinga nitoke mjini nije hapa mnaambia binti yangu amefariki. Naelewa?
Shemeji.
Usiniambie vitu vya kijinga.
We ng'ombe hunijui.
Mwache afanye.
Subiri.
Mwache, mwache.
Subiri, subiri.
Shemeji mwache. Wewe unataka kufanya nini?
Nataka nikufundishe adabu, usinitanie siku ya furaha binti yangu.
Sikia baba. Hayo maguvu yako sasa hivi hayana maana. Tuingie ndani tupange baba.
Upange nini?
Wewe ni mzee mwenzangu.
Mzee mwenzako wa nini? Eti binti yangu amekufa.
Huyu anajifanya tajiri. Tajiri huyo tajiri gani jamani?
Kwa ndani zile ngoma zile. Sio wewe. Pana friji hapo kwa sababu kuna buti, kuna pombe tumechukua, tuwape watu wanywe.
Wewe mbona tufahamu? Huyu tajiri gani anavaa uli pepa huyu? Hii si makaratasi ya ukutani haya kwa masase. Hivi ana akili kweli huyu?
Mimi nafikiri kwa sababu amefika, huyu ataelewa taratibu ndivyo alivyo.
Hebu twende ndani. Njooni twende. Huyu sio kumwacha peke yake. Huyu twende twende.
Ni yeye. Ni yeye.
Ni mie ile. Wandewa wanaingia, tanibeba mgongoni, achi achi, Chibu Dangote, achi, Mama Dangote, achi, Juma Lokole, achi, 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 achi. Hello. Ni siku ya kufurahi leo. So ni kwamba leo ni siku ya kufurahi tu anytime, so that hatuwezi kuwa katika hali ya namna hii. Birthday kama birthday ni kitu ambacho hakihitaji watu wawe na huzuni, kwa sababu everything gonna be alright. Kila kitu kiko vizuri, bajeti ninayo ya kutosha, wasanii ni wengi na mna fensi kubwa, panajitosheleza kabisa hapa kuweka stage na tutapiga show humu humu ndani. Hey! Do you remember me? Nanikumbuka? Eh? Mambo? Wewe? Eh?
Hey, wewe.
Wewe?
Wewe mzee mwenzangu.
Usi ndo ule mkewe?
Hebu njoo, njoo, hebu tuongee.
Eh? Usi ule mkewe?
Njoo bwana. Hebu njoo tuongee bwana.
Usi mkewe huyu?
Ndio huyo mke wangu.
Si shemeji yangu.
Sawa.
Ina huyu mke wako, mke wangu bwana, mimi ni shemeji nini?
Acha ujinga wako bwana. Wewe unajua mwili unaharibika ndani. Sisi tunamaliza mafuta ya nazi kwa ajili viungo vyake visikakamae. Twende kaangalie tujue taratibu za mazishi. Blaza, kubwa mwenzangu. Mimi najua story yako kabisa kwamba yai lenyewe lilikuwa moja tena la kupandikiza. Ni huyu ambaye ametutoka. Twende ukamwangalie mwanao. Sawa baba. Umesikia? Ili yai watu washakangia chipsi. Acha kujiarua rua. Wewe hujaacha pombe.
Mie.
Unavuta.
Mie.
Ukiona kitu serikali wanakataza basi ujue kina madhara.
Eti eh? Okay.
Twende ndani babangu.
Okay, let's go.
Kama unashindwa ku kitu.
Hey, you are we back. Hey nigga, you are we back. I'm back again.
Njoo mzee mwenzangu.
Landina. Landina, hii surprise sitaki mwanangu. Alafu leo isitoshe, sio sikukuu ya wajinga kwamba labda mnatengeneza mageresha mageresha, labda babako ananisurprise na nini. Leo ni birthday yako. Mimi nimetoka mbali, nimeacha shughuli zangu, tufurahi pamoja. Kwa nini unaingia katika mambo ya kijinga? Kwa nini unajiingiza katika vitu ambavyo havina maana, unajihusisha na akili za watu maskini?
Mkubwa mwenzangu, hapa nikwambie jambo moja. Hapa mwana wetu amekwisha tutoka. Unachokiongea mimi hata sikielewi. Sijui, yani mfunue.
Bana, mimi nachoka bwana, acha bwana niondoke zangu.
Hey.
Sasa hii ni nini sasa hii?
Nini jamani?
Hii ni nini?
Hebu tumalize kwanza hili.
SAMOFI, hiki ni nini hiki?
Angalia mtoto basi tukamstiri tujue tunafanyaje.
Unamstiri nini leo birthday yake? Nimeona Google birthday yake. Alafu nyinyi mnaweka vitu vya kipumbavu bwana. Kwa nini mnaniona mimi kama mpumbavu? Mimi naheshimika da. Mimi msanii mkubwa da, wananiheshimu, manager, promoter mkubwa. Leo hii mnacheza cheza na mimi jamani. Heshimuni muda wangu basi. Huu muda mali. Randina? Randina?
Sawa, usiniogope mimi basi muogope Mwenyezi Mungu.
Randi? Randina? Mmemweka na mapamba eti eh? Randina, nakupiga kweli? Sipendi kukupiga mama hii.
Randina, my daughter, sipendi kukupiga. Randi!
Hey. Kwa nini unapiga marehemu? Kwa nini unapiga maiti?
Randina hawezi kuwa marehemu.
Nani? Mkubwa mwenzangu.
Mbona baridi? Mbona baridi? Mbona baridi?
Tutoke nje kwanza, tuongee. Tutoke nje tuongee.
Mwanangu. Mwanangu ni wa baridi. Apumui.
Tutoke nje tuongee, mkubwa mwenzangu.
Ah, hapana bwana. Hapana bwana.
Nje tuongee.
Mm.
No, no, no.
Mm. Mm.
Nikaze. Nikaze.
Mm.
Nikaze.
Mm.
Nikaze. Tutoke nje tuongee.
Mm.
Sawa. Twende baba. Twende shambuna, twende tukapange. Tupange tunamstiri vipi mtoto wetu. Sawa. Sawa baba. No, no, no. Relax. Unasikia? Na ndio maana ukifokuwa unaamua muda wote unaona kama siara. Umegundua kitu? Sikia. Tunahitaji tupange mipango ya mazishi. Relax. Usilie, usilie, jikaze. Mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu. Listen me. Don't cry. Don't cry. Okay? Mungu akutie nguvu.
Ni nini hiyo?
Ni maharage kwa ajili ya tumalize tu msiba hapa.
Maharage?
Eh.
Msiba mwanangu mnapika maharage? Msiba mwanangu mnapika maharage? Msiba wa mwanangu!